Acha Uledi. Hii ni vita kati ya baba na mtoto. Namfahamu vizuri baba yako, sifa na tabia zake. Analazimisha wewe uingie kwenye uchawi, kweli si kweli?
Kweli. Kweli kabisa, kweli kweli.
Pia anataka wewe akutoe kikoa baada ya kukataa kazi ya anachokitaka yeye. Sasa mimi nilikuwa nataka tu nafasi, nataka nafasi, nataka kisingizio kidogo tu ili niweze kupambana naye. Sasa naamini Mwenyezi Mungu ameleta kusudio lake la mimi kukutana na wewe. Mimi naomba nikuahidi, mimi nitakusaidia na pia nitahakikisha mpaka yule mzee anaacha ushirikina.
Ina maana kweli unaniahidi utanisaidia?
Wala usiwe na wasiwasi mwanangu.
Tashukuru sana.
Sawa, haina shida.
Tashukuru sana sana sana.
Nyama nyama nyama.
Nyama nyama mwanangu inona.
Inona nyama nyama nyama.
Nyama nyama ya mwanangu inona.
Inona nyama nyama nyama.
Haya, nyama nyama ya mwanangu inona.
Inona nyama nyama.
Weka nyama nyama ya mwanangu inona.
Nyama nyama.
Niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ngo, niko peke yangu ngo. Mama niko peke yangu ngo, mnalia ukiwa mama niko peke yangu ngo. Mama niko peke yangu ngo, mnalia ukiwa mama niko peke yangu ngo. Acha. Hoi.
Salma mwanangu.
Wacha. Mama. Uchawi ni mbaya sana. Tena sana. Na uchawi huo huo unaweza ukasababisha usielewane na jirani zako, ndugu pamoja na watu wengine. Sasa basi, hii iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Unaelewa uzuri?
Nimekuelewa mganga.
Ukifanya masiara kurejea tena katika masuala mazima ya uchawi, basi nitakunyoa nywele zako. Nabaki na kunyoa nywele zako, nitakulisha usembe, na ukiendelea na uchawi basi huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako. Sawa?
Sawa sawa.
Na kingine, wale wazee wawili wale niachieni mimi, mimi nitajua jinsi gani ya kumalizana nao, kwa sababu tayari wameshaingia katika himaya yangu. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mzee wangu, naomba uchukue familia yako ukaendelee na maisha yako.
Ndio ndio. Ah, sawa sawa. Bado uchawi hana.
Huyo hana kabisa uchawi.
Mume wangu. Ni wewe Bambo? Mume wangu. Mume wangu.
Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani.
Mume wangu hujakosea, mimi mke wako.
Hapa nyumbani, hapa nyumbani.
Hapa ndo kwako mume wangu.
Nyumbani hapa.
Ulikuwa wapi mume wangu?
Alimteka mzee Msisili.
Umezidi kukonda.
Mzee Msisili alimteka.
Hebu geuka.
Plate namba imechoka huko. Sasa Chacha, sisichokoze siti. Vipi? Yaani nilichopitia huku siri yangu. Suruali yangu inaondoka hapa niliacha suruali. Mama, suruali yangu iko wapi?
Uliondoka nayo.
Nimekumbuka, sijaondoka nayo mimi.
Mume wangu. Uliondoka nayo suruali, mimi niliona kila kitu. Yaani yule babu.
Sema lakini nguo za ndani zile zile yani. Sijajua suruali tusika ichukuaje huyo.
Na wasiwasi.
Mzee Msisili, lakini mimi nimemkomesha. Habari zake zimekwishia hapo. Umenielewa? Kajifanya kuniteka amesha. Mimi hapo naweza kwenda kichupa twende ndani.
Mume wangu hapo hapo. Yaani hata nzidi mimi mwenzako tena na chupa maji. Hidi.
Naona chupa?
Tena bado mpya.
Naona chupa?
Ah, maji ya dasani hapo mume wangu.
Ah, basi chupa kwa chupa tunagonga chiazi.
Kwanza nikumisi, hebu cheko nayo.
Ni wewe kweli?
Ah.
Ah, una joto, kuna baridi.
Mume wangu, hebu geuka.
Bebi hivi ya kuingilia?
Twende bwana baby.
Hawaja kuingilia.
Hamna bwana mume wangu.
Hawaja kuingilia.
Jamani.
Nimechoka kweli.
Yaani kwa sigara kizima kwa ajili yako mume wangu leo.
Yaani watu duniani huko wanajibweteka kweli. Ukimbeba kichwa kuna nani kuku kichwa chini miguu juu, anakuambia una mtesi kuku. Kule unatembea mwenyewe kwa Msisili kule. Unajikuta mwenyewe unabinjuka tu. Kama mdomo wako unaacha wazi basi unatapika muda wote tu. Si unakuwa kizunguzungu? Una wakati unakuta unamwagiwa maji, yani unamwagiwa maji, unaogeshwa bila kupenda. Unashangaa nani ananiogesha? Ah! Jamani msiombe. Yale mambo yote jamani, kila mmoja naamini alipata zuguzugu hii. Kila mmoja alihangaika na maisha haya yalonikuti mimi. Lakini kwa kweli mimi nashukuru jitihada za mganga mkuu wa kijiji. Mke wangu nakushukuru kama uliendi kule ukaonekana. Nikaanza kuona mimi kama nani kwanza. Nikaona kama greda. Akili zinanijia sasa mara mwisho ndio nikabinuka. Nikaanza kutembea sawa. Maana kwa sijaweza kwenda chooni, na nilikuwa chooni mwaka mzima. Sasa utajisaidiaje? Ukijisaidia kwa hivyo yako unakuwa kama volcano. Mungu atamlipizia yule aliko kwenda huko. Ila tu mke wangu, mimi wewe ndio umenipeleka katika mitihani yote hii sasa hivi. Yaani sina nguvu unavyoniona hapa. Sijui kama nitapata nguvu tena mtoto. Umenivuruga chaga zote. Fremu yangu yote ya mwili umeichanganya na mambo yote. Kwa hiyo sasa hivi sikai kwenye kiti nikatulia. Yaani nakaa nusu saa tu. Zaidi hapo nakaa kwenye kitanda. Sababu nilikuwa nabinuka tu kule kwenye mercury. Kwa hiyo sasa mke wangu wewe na mwanangu naomba mkakae pamoja. Mimi mamako nilimwacha kwa sababu ya uwanga. Ukirudi tena ndio mwisho wako utakuwa mbaya. Utakuwa unahalisha kutwa nzima, yaani unatembea tu utafikiri bata, unavyomsikia bata. Utakuwa unanuka kama siti. Usirudie tena uchawi mke wangu. Na nikwambia mimi nimekuacha sasa hivi, nimemchukua huyu laptop. Wewe tena wewe zilipendwa. Siwezi tena kurudi tena matapishi. Kuna ex wako na andazi, wewe unachagua andazi. Umeona? Nimempata huyu mwenzangu Binzali. Nishazoeana naye na sasa hivi tunakwenda mpela mpela. Wewe sasa umenipotezea muda. Uende moja kwa moja kaa na mwanao. Mwanangu, hapa nyumbani hujaua kwa baba yako, hapo hujaua kitu. Wewe rudo unisalimie mimi kama kawaida. Huyu mama yako. Sijui kaje kumkazi macho kaniumbishi tena nyumbi. Naomba uwe na adabu na heshima. Hapa ndio napopona mimi. Sawa. Wewe bwana we, mama Poli na mumeo, kama mimi mateso yalivonikuti mimi. Huyu mwenyewe huyu sasa alikuwa na tabia kunipiga piga mimi. Kabadiliko sasa hivi naoa jumla jumla. Sasa hivi anipigi tena, sasa hivi alikuwa mwanamke amerudi kama mwanamke vile. Alikuwa anatuchanganya Msisili. Unaona?
Mimi nilikuwa namuona kule kumekuli. Msisili anapita na bukta tu. Kumbe anakuja kwa wake zetu. Kwa hiyo naomba jamani mkae mjitunze, mama, usije ukanani tena. Ukirudi tena uchawi, maana wewe mbea. Unataka kurudi, ukirudi tena usinifuate. Utarudi tena kwa Msisili, mtakutana huko huko mbele. Nakutakia mke wangu tukae vizuri na wewe bwana, urudi Dar es Salaam na mkeo uende, au na la kusema ndugu yangu Dar es Salaam?
Mwenyekiti, napenda kukushukuru sana.
Ndio. Sawa.
Kwa msaada wako ambao umenipatia mpaka hapa nilipofikia.
Ndio.
Mimi naomba nikuage leo kwenye kikao hichi.
Ndio. Na kweli sasa hivi najitambua.
Nitaondoka na mke wangu kwenda mjini ili tukaendelee na maisha yetu mengine.
Sana sana. Yale yamekwishi. Yaani yale yamekwishi kabisa. Sasa hivi unajitambua mpaka unamkumbatia na mkeo. Mkeo alikuwa changanyiki sana. Yaani ingekuwa sio ulinzi wangu mimi, huyo angekuwa shambaka huyo. Lakini alivumilia kama mimi nivumilia. Kama mke wangu kunipiga piga kwa nivumilia. Kanipiga bahati nzuri kunipa kilema. Sasa hivi karudi vizuri. Kwa hiyo ninachosema mimi, nyinyi mwende Dar es Salaam vizuri. Na mkeo alikuwa hangaiki sana, alikuwa analia machozi muda wote. Mimi kwa kuhesabu haraka haraka debi alitoa wala machozi. Basi mwende Dar es Salaam vizuri.